Kweli lazima itapikwe, maana ni wakati wa Mungu amerudi akakumbuka hekalu lake, na ni lazima watapike. Waliomeza watatapika, na kama watatapika kama tumecommand, Mungu atapanua matumbo yao zitoke wazieke chini. They like it or not, we shall take it by violence, because the violence shall take it by force. So tunaenda tusome Job 20 verse 12 to 18. Job 20, 12 to 18. Be sweet in his mouth, though he hides it under his tongue, though he spares it and forsakes it not, but keep it still within his mouth. Yet his food in his body is soured, it is then gall of asp within him. He has swallowed down riches, and he shall vomit them up again. God shall cast them out of their bellies. He shall suck the poison of asp, the viper's tongue shall be slayed. He shall not see the rivers that brooks flowing with honey and butter. That which he labored for shall be restored, and shall not swallow it down. For the proceeds of business it shall not rejoice. The wickedness be sweet in his mouth. Uovu, yani mdomo wake unatoa uovu, na huo uovu anasikia ni mtamu. Ule uovu ambao anaonanga unapendeza machoni pa mwanadamu. Anakunenea kitu ili wewe umwambie kile unaokusudia kutoka kwa Mungu, akificha, maana ako na sumu ndani ya ulimi wake ama chini ya ulimi wake, ndiye afiche huko. So ukimwambia mema, ananyonya au mema kwako, anaficha chini ya ulimi mwake na anakupea kuhangaika. So utamu kwa ulimi wake ni kama unaona nyoka ikitupa ulimi, ulimi wake una sumu. So ulimi wake ameweka utamu ambao atakuongelesha, umwambie naona Mungu akininua, naona Mungu akinibariki, lakini ananyonya huo wema ambao unaona kwa Mungu, anaweka chini ya ulimi mwake na anakupea shida. Hapa chini narudi nasema, though he spares it and forsakes it not, keep it still within his mouth, though he spares it. Anadhani ni wema anaotenda, lakini hata akipigwa mara ngapi bado anaweka kwa kinywa chake, anakatalia. Chini inarudi inasema, yet his food in his body is soured, it is the gall of asp within him. Chakula kilicho kwa matumbo yake kinakuwa soa, alafu ni hicho chakula kinakuwa chakula cha manyoka tumboni mwake. Hapa inarudi inasema, he has swallowed down riches and he shall vomit them up again. God shall cast them out of his belly. Yeah. Amemeza utajiri wakati ulikuwa unamwambia, akameza. Lakini Mungu anarudi tena anasema, hizi maombi zetu tumekuwa tunaomba tukimpiga, sasa alispare and did not forsake it. Lakini Mungu anarudi anasema, he shall cast it out of his belly. Kile ulikuwa unamwambia chema ambacho utaona kitatoka kwako, lakini yeye anakufanya ukuwe an outcast, ya kwamba hakuna chema kitatoka kwako, na anameza zile riches ndani yake. Hapa ndipo Mungu anaingililia anasema, he shall vomit them down again. Na chini narudi nasema, he shall suck the poison of asp, the viper's tongue shall slay him. Asp kwa kizungu ingine ni cobra. Cobra's poison. Ana suck the cobra's poison, lakini itamgeuka. Chini yake inasema, he shall not see the rivers, the brooks flowing with honey and butter. That which he labored for shall be restored.
Sasa hapo anazungumza na wana wake ambao wamenyanyaswa na kupigwa na mali yao kumezwa. Anarudi anawaambia atamfanya atapike, atazitoa kwa matumbo yake. It doesn't matter the way zenye atazitoa, Mungu wetu ni mwenye nguvu. So maybe atapanua matumbo atoe, maybe atatapika. It doesn't matter. What matters is tumemwambia Baba hiki na kile, na muda wake umetimia. Akashuka akasema, whatever he has swallowed, he shall vomit down again, because God will cast them out of his belly. Na anarudi hapa chini inasema, he shall not see the rivers. Chini yake ya hii, he shall cast them out of his belly. Atanyonya sumu wa cobra. Ingine cobra inaweza kuwa defined as the power of darkness, maana manyoka zinasimamia huo ufalme. So akienda kuambia nguvu zao za kiovu zitamgeuka. Zimgeuke kwa nini? Wakati wa Mungu ulifika na akasimama kwa mlima wake. Na kumbuka Job pia inatuambia katasimama kwa mlima wake, ingawa wamepiga mwili, wameumiza, katika mwili huu nitamuona Bwana. So hapo ndipo anaingililia, atasimama kwa kilele cha mlima aanze kukupigania. Ukiwa kwa mwili huu wako umuone Mungu na utoe ushuhuda. Mungu angoji tufe ndio tumuone? Hapana, katika mwili huu, nikiwa kwa hii mwili wa nyama nitamuona Mungu. So hapa inarudi inasema, he shall suck the cobra's poison and the tongue of viper will slay him up. So ataenda aombe nguvu zao zimgeuke. Alafu chini inasema, he shall not see the rivers, the brooks flowing with honey and butter. So which means akitunyang'anya ametuwekea nini? Boundary, anakuwa obstacle. Hatutaona hapa ikisema rivers flowing with honey, ingine inasema cream, lakini inasema butter, which means hao ndio maisha tumeitiwa kama Wakristo. Tunaenda kuchota asali. Asali ni tamu, na ukikula bata unasikianga uko fiti. So hizi ni an example of the blessing zenye tumefichiwa na Mungu wetu. Na akisema nimeachilia, anakuanga ameachilia, lakini atapanua mdomo, the wicked man ameze mali yetu, ndio tusifike kwa ile nini, river flowing with honey and butter. Hao ndio maisha ya Wakristo. Na hapa chini inarudi inasema, that which he labored for shall be restored. Shall he restore. That which he labored for shall he restore, and shall not swallow it down. From the proceeds of business it shall not rejoice. So hapa ni wakati wa Mungu umefika ya kwamba kile alifanyia kazi, kujinyima usingizi aninyang'anye mali yangu, kufanya mambo yake ndio mimi nikaukiwe, kukausha ghala langu la baraka. Niki Mungu akisema nimeachilia baraka nikuinue, anameza. Sasa whatever he labored for, it shall restore. Who will restore? The devil ndiye atarejesha. Maana Mungu atacast them out of his belly, so it shall restore back. So it doesn't matter wamefunga miaka, it doesn't matter imekuwa centuries ama nini ama nini. Mungu akisema irejeshwe, it just even a second haitaisha. Maana atageuza nguvu zake zimpike mwenyewe, ageuze vitu zake zimpike, mali yako aliyomeza atapike, zile fedha ambazo Biblia inatuambia hatutakopa, tutakopeshwa, ndiye atatapika ukopeshe. So wakati wa Mungu ukifika, it's just a second, ziachiliwe. Sema kazi ya kipepo hayatafurahi tena, maana siku zao za kiama zimefika. Ni Mungu amesema now this shall come to an end, that hamtahangaisha mwanangu. So imekuja kwa mwisho wake. Tena inarudi hapa chini inasema, because he has oppressed and has forsaken the poor, Because he has violently taken away a house which he built not. So which means the wicked man, ama kazi ya mapepo ni kuchukua vitu ambazo hawakufanyia kazi. Sasa wanangoja uinuliwe wakuje wachukue. Ni kama uletewe, napenda nyama, ndio maana peana example with meat. Uletewe nyama choma na plate, ni zangu mimi Viki, lakini Faith akuje kuchukua na si zake. So hivyo ndivyo the wicked man does. Ukiletewa minofu yako imechomwa vizuri, anakuja anachukua. Lakini hapa inarudi inasema it shall restore back kwa vita ambayo atapigwa na Mungu wangu. Aya, twende that chapter, twende 27, mstari wa 27. Iniquity and the earth shall rise up against him. The increase of his house shall depart, and his goods shall flow away in the days of his wrath. This is the portion of a wicked man from God, and the heritage appointed upon him by God. So hapa ndipo sasa tunafaa kutembea, tuweke nini? Mabega juu. Hapa ndipo mabega inaenda juu. Umeninyang'anya usiku sikujua, umenifanya nikapooza sikujua, umenipiga, umeninyang'anya mali yangu sikujua, ukweli umemeza mali yangu, hiki umenifanyia, kile umenifanyia, umenifanya oeae ambaye singekuwa oeae maskini, hapana. Lakini the heaven shall reveal his iniquity. Mbingu itashuka, uovu wake tutatambua. Huo ndio wema wa Mungu. Tukikuja kutambua uovu wake, atakuwa amezitapika, which means the days of the wicked man is numbered. Na the inheritance of him ni kukuwa punished by God. So Mungu wangu atamtandika na nitarejeshewa. The increase of his house shall depart, and his gold shall flow away in the days of his wrath. Which means Mungu wangu nikimwambia God, mimi hii mateso nataka ifike mwisho, hii kunyanyaswa nataka ifike mwisho, naomba baraka zangu ziachiliwe, kwani mimi Mungu sitasonga mbele. Baraka zangu ziko wapi? Nini yangu iko wapi? Wakiwa kwa mkutano yao, Mungu wangu atakasirika, maana mimi ni mwana kwa ufalme wa Mungu. So maslahi yangu yanajaliwa na Mungu, na nimepiga magoti nimelia ya kwamba Mungu ameninyanyasa, mali yangu imechukuliwa, wamenipoozesha. Mungu wangu, Mungu wangu atakasirika, yeye ni Baba, atashuka kwa kambi yao, watatawanywa kwa njia saba, na malipo yao ni kuangamizwa. The heritage of a wicked man ni kuangamizwa. So nikiambia Mungu kitu ananisikiza, nikilia ananisikiza, anashuka kwa hasira yake na kupiga adui, anamtoa kwa kambi yangu na ninarejeshewa. Imagine, hivi ndivyo tunavyopendwa, tunarejeshewa. Chetu ni kunena jambo, ni kumwambia Mungu, Father, I'm here, I need this and this. Mungu wangu, niko hapa, walimeza mali yangu, wafanye watapike, watatapika. And then furaha yake ni na mimi ninyakue mali yangu. Tunawaambianga tapika mali yangu, na kuamrisha achilia mali yangu, na kuamrisha achilia kilicho changu, lakini tunasahau kwenda kuchukua. Mungu wetu anashukanga kwa nguvu na mamlaka na anamfanya atapike, atapanua matumbo yao, itaachilia mali yangu, atapiga hao manyoka, watatapika kilicho changu. Mahali wamefungia nyota yangu, Mungu atashusha upanga wake, atakata minyororo ya ule mwovu, mali yangu itaachiliwa, nitang'aa kama nyota, nitamwona Mungu nikiwa kwa mwili huu, nikang'aa kama nyota. Maana wakati wa Mungu umefika, nimuone. Inafikanga point, circulation point. Utakuona kitu lakini itakuja kwa circulation point. Whatever you do shall be revealed. Hivyo ndivyo tuwatangazie. Tuna Mungu ambaye halali wala asinzii, akiniangalia Ama kuna mtu anaweza itikia? Hivyo ndivyo tulivyo kwa Mungu. Sisi ni boni ya jicho lake, na hawezi kubali uingize mkono uniguze. Ndio maana watatapika. Ambia jirani tena, lazima watapike, na ni lazima watapike. Mwambie the wicked man ambaye alichukua mali yangu, Mungu wangu anasema leo ni lazima arudishe. So which means aliyechukua lazima azirudishe yeye mwenyewe. I'm a prince and a princess in the kingdom of God. My father is the most high God. Babangu ni mfalme wa wafalme, so lazima arudishe yeye mwenyewe, na atarudishwa na kipigo cha ajabu. Kiboko mzuri ni kubarikiwa adui akiona. Hicho ndicho kiboko. Naambianga Mungu niinue, wanione, wajue wewe umetenda. Hivyo ndivyo ilivyo. Kiboko mzuri Mungu atatandika adui ni nibarikiwe, ung'ae kama nyota. Na unajua uking'aa, you are the satellite of today, unakuanga spotlight. Hapo ndio I'm the topic of the day, maana niko on top. They shall be behind my back. Maana watakuta wenyewe warudishe. Ona hiyo picha uichukue vizuri. Amekunyang'anya ni kama mwizi akiiba, na aende akurudishie. Utamu wa mbingu. Kuokoka ni tamu. Tunapiganiwa kama hatujui. Tukilala tunadhani tumelala, ila kuna mwenye anatuangalia. Making the matter so sweet, watanifanyia kile watanifanyia, watanitendea yale watanitendea, watanifanya nipooze, watageuza miguu yangu iangalie east, lakini what I know, hawatanitoa kwa mawazo ya baba yangu, hawatanifuta kwa kiganja chake, hawatanitoa nikuwe boni la jicho. So lazima wapigwe na Mungu wangu na arejeshe. Na wewe ukirejeshewa utafanya nini? As for me, Vicky, what I will do ni nitatembea. Ukija watakausha mifuko yangu ikose kitu, nisikule one week. Lakini tomorrow ni ya Mungu. So hiyo one week wadhani wameweza, ifike Saturday. Saturday nitaenda Serena Hotel, niende niitishe chakula, nipige selfie, niwatumie waone. Mlifanya kazi ya bure. My God is alive, halalangi. Na ni lazima atimize. Wataona wameninyima gari, wataona wamefanya vitu zao zote, lakini wakati wa Mungu ukifika, akisema Lucy be restored, watatoka kuzimu, watakurejeshea, alafu tuwapige vita on top. We shall lock them with the kingdom key. Tutaenda huko kwa Kenya Airways, tupande ndege na tupae. Watu wa ushago, wachawi, washirikina watumane wokote waliko, watumane, watume nyonde kuja kuangalia ule ni Lucy, wapate ni Lucy. Tamka, nitachukua dhabihu niekelee kwa madhabahu ya Mungu, nimwambie hii dhabihu inenee mema, hii dhabihu inene mema, waliotapika mwana wangu, nime acknowledge God na nikajua you're my helper. What you need to do, acknowledge God. Acknowledge this God. Mwambie God, siwezi bila wewe. Mimi nimetoka kwa mavumbi, umeniunda kwa mikono yako. I can't do without you, God. I need you to raise me up again. Nataka uniinue kiwango cha juu. Mungu wetu anataka asifiwe. If you acknowledge God, atanibeba juu. Na ni lazima akubebe. Hizo waambie, mkinifanya kile mtanifanya, niko na mtetezi aliye hai. Muende mumeze hata kama ni second. Baba wamemeza mali yangu, atashuka iwe cast them out of their bellies, I shall be restored. Hallelujah. Hivyo ndivyo Mungu wetu anavyokuwa. Si tukae tuhuzunike? Hapana, hatufai kuhuzunika, maana vitu vyao vinakuja to the end. Furahia katika Bwana. Yesu alishuka kuzimu akanyakua ufunguo wa mamlaka 2000 years.
Lazima watapike, watazitapika, wataeka hapa chini, wataeka hapa chini. Unajiona aje? Jiulize hiyo swali. Maandiko inarudi inaniambia hati nitamiliki mashamba ya mizabibu ambayo sikupanda, nitamiliki majumba ambayo sikujenga. Utamiliki wakati ume acknowledge God, ukamwambia, "You are my father, you provide for me." Anayeprovidea ndege wa angani, anawalisha na anawanywea, na sisi ni wana wake. Je, atatufanyia nini? Kuwa ametuwekea kitu chetu hivyo tu, lazima akuwe ameniwekea yangu. Akiwagawia alinikumbuka, akiwagawia aliniwekea my portion. Na because mimi ni mwana, lazima portion yangu iwe nono, lazima ikuwe kubwa. Hiyo portion nayo ni watatapika, and then you will own those lands, na hiyo matunda ule kila siku na kupanda. Wema wa kukuwa mtoto wa mfalme. Siingii kwa shamba ng'o, lakini nitala nishibe, because niko na yule anayenitetea, ako yule anayenipigania, anaishi. So I don't have to worry anything. What I know, utachukua, utafanya, ufanye, useme kile utasema, lakini the iniquity, the heaven will reveal it. Kuna siku ya kiama na itafika kama tumekufa, wakati nitamwona Mungu nikiwa kwa mwili huu akisimama kwa mlima wake nimwone mimi, atakuwa wamereveal the iniquity of the wicked man, na atakuwa amepewa marupurupu yake ambayo ni kuangamia. Don't touch the anointed of the Lord. Enda mbele za Mungu na hiyo neno, mwambie, walinigusa mimi na walinimwagia mafuta. They tried to shame me, but your word says you will never let me and you will never put me to shame. Waligusa anointing yako and making the matter worse, hawakugusa peke yake, wameninyang'anya vitu zangu. Baba, shuka na utende maajabu. Atakuwekea kwa meza, ataniandalia meza mbele ya adui zangu. Mwambie akuandalie, lakini lazima watapike, lazima watapike. Wao si wajinga, wanauza ng'ombe, wanapeleka pesa zao kuzimu, wanapeana mang'ombe, wanapeleka kuzimu, ati wanatoa sacrifice, wanaua ng'ombe. Mimi Mkristo na mimi najidunisha, na sahau nimebarikiwa, natoa 20 bob, hakika watatupiga. We don't give God what belongs to him. Na wao wanapeana kwa pepo mazingaumbwe huko, wanawapelekea ng'ombe, wanauza tu land yao vizuri, 70,000 wanatenga, wanapeleka kuzimu. So unaona wanatupiga competition. Na usiogope lolote, tumezingirwa na ukuta wa moto, hatuguziki, lakini tunafanya hiyo kuta izimie pia, tunafanya hiyo mwangaza izime juu ya matoleo yetu. Hapo tu ndio kuna shida, to increase our tithings, tuone venye tutafanyiwa. God loves a cheerful giver. To increase ndio mwangaza iongezeke, mwangaza iongezeke. Acknowledge God, mpe kilicho chake. Unajua ukiacknowledge mtu, like uende uambie mtu na kutambua, najua unaweza mpiga, ninakunauo, unaweza mfanya na mfanye. Sio mtu anasikianga vizuri na anaenda, lakini ni mwanadamu amejitambua kaenda, atapigwa tu kofi, ndio hatukatai, lakini yeye umemchochea kaenda. Lakini piga picha, umechochea Mungu wako mwenye uweza, atafanya nini? Maajabu. Mwambie Mungu, najua unaweza. Wamekuja, shuka upigane. Wewe ni you are a warrior. Mungu wetu is a lion of Judah. Ukiguruma mlima inaruka kama ndama. Muacknowledge na umpe kilicho chake, atakimbia kuliko mwanadamu akupiganie. Na kiboko chake ni mzuri, atakubariki, aseme mwanangu, nimekung'arisha, mwanangu, nimekupamba. Hicho ndicho kiboko.
Alafu ujue kuna kitu moja, watakuja kwako, tunataka utupe sukari. Be humble. Mungu wetu anatakanga watu wamenyenyekea. Nyenyekea, mpeleke supermarket, usitoe kwa nyumba yako, muonyeshe ziko mfuko wangu siku hizi ni mzito. Enda mwambie shop anunue sukari. Imagine hilo jambo umemwongezea makaa moto kwa kichwa chake, atashindwa huyu vile nilivyompiga, still ananibaia sukari, hata anigawi, ananibaia. Umemweka moto kwa kichwa chake, alafu umejifungulia the windows and doors of heaven and God will pour out such a blessing. Mwanangu, kumbe nikimpa atajiwekea mwenyewe, si mchoyo. You share na wewe unaongezewa, vile unawapa inakuja. Tupa mkate wako kwa maji, utakurudia. Practice the word of God. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakikuja sina chakula, usimpe iliyoiva, mpeleke mbaie nini? Mchele. Juu unajua ulinifanyia kile na kubaia mchele mbichi, najua una kazi na una nini, una nini, jipange. Hivyo ndivyo ilivyo, hatuwezi belong to the same standard. Hivyo ndivyo, ukinipiga ulikusudia nini? Alidhani Mungu amekufa, akasema Mungu ule amekufa. Watangazie waambie, my God is alive today. Alituma mwanawe wa pekee, nimekufa naye, nimefufuka naye, tulipaa juu angani, tumeketi kwa mkono wa kuume wa Baba, na hapo Roho Mtakatifu ananiombea. So kile ninaomba anapeleka maombi yangu, na nimeketi na Yesu mbinguni, siguziki kamwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Have that courage in God. Kuwa na hiyo courage. Jua this is what God can do and God can do this better. Kuwa na hiyo courage. Wakikwambia nimekosa hii, ati sina hii asubuhi, waambie the next second ni ya Mungu and I believe na niko na trust kwa Mungu, nitapata zaidi ya haya ambayo mnadhani sina. Sina pesa ya maziwa nikilala. I know my God is alive. Akishughulikia ndege wa angani, atajua Victoria hana maziwa, atatumana, njia zake ni nyingi. God's ways are not our ways. His thoughts are not our thoughts. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Na upime Mungu wako na maandiko in Psalms. Anatembea juu, ana God who moves with waves. Anatembea na waves. So which means ni Mungu anatembea na upepo. Anakunja mbingu kama pazia. Ataweza nifanyia nini? Anaweza nifanyia maajabu. Anaweza nifanyia maajabu. Mungu wangu anaweza nifanyia maajabu, maajabu makubwa sana. Hivyo ndiyo anaweza nifanyia. Hiyo ndio interview anataka. Application tumeandika ya maombi, interview ndio hiyo. Lakini kitu nilifanyiwa ni walimu wamewekewa chai na mikate. Nikuambie, ukicheka na wao you will not own that company. Hivyo ndivyo ilivyo. Nicheke na nyinyi mnitupie mate, hata siwapei hiyo time. Be violent. Naambianga vii kwa barabara, chokoza mtu akuletee nyenyenye, tupige, chokozana tupige. Always be violent. Wasitafute njia wakupate, ujue naweza, na nikikuchokoza, nikikupiga, ukinipiga, naita dad. He's my father, na ako uhai na ataniitika. Dance, do this, akikataa naambia kipepo achilia mali yangu, akatai makofi mapale. Simweki kwa room kama venye naekanga wengine shule, sikuweki ni kuitania na kugonga. Huyo anatandika juu shule naweza gongana, nifuatwe, niumizwe. Mi si mjinga. Be wise, kuwa wise, ujue hii nikipita hii wataniweza. Sasa unamuitania Baba, ninakuita, angamiza yeye, shusha moto wako ulioshusha back then, muangamize. Ni mwaminifu. Jua hii nikishika sitaona wema, sitatembea vizuri. So unajieka vizuri, muitanie. Lakini wenye unaweza gapako teke. Cast my blessing out of their bellies. Nakuja mbele zako Bwana, cast my blessing out of their bellies. Mali yangu si ya kukaa kwa tumbo la mtu. A wicked man is a wicked man.
His inheritance ni kuangamizwa. So babangu shuka angamiza. Na hii ugonjwa nasikia, a wicked man is a wicked man. Mungu anipe uponyaji. Hivyo ndivyo ilivyo. Hatutawapea space wapumue. No. Watatafuta tu inhaler wapumulieko ndani, haipatikani. Hakuna kupumulieko. That time hakuna. Tuliwacha wakapumulieko, wakapumulieko, wakatufanya padhei, wakatufanya kitu hakuna. Hawapumulieko ndani siku hizi. Hiyo tunaichoma inhaler ya kipepo, chomeka na moto. You are not going to pumulieko in that thing again. Hatuwaeki ng'o. Hatuwaeki. Ukiona ameshika kiatu ya kupepea, sema you are not preparing in that spiritual arena. Arena ninakupa moto, jitetee mwenyewe. Mungu wangu ametawala chini ya bahari, juu kwa shetani pia ametawala. Shetani ni kiumbe kama mimi, ni venye mimi mnaniona, ni venye mnaniona, lakini haonekani. Tuliumbwa na mkono moja, lakini nimepewa weza juu simuoni, nimwangamize kama simuoni. Tumepewa nguvu na mamlaka. Uzao wa mwanamke utamkanyaga nyoka kichwa. Kwani sisi ni uzao wa nani? Nini? Ni nini wanatutishia? Wanatuambia what? Wanasimamia where wakuja wanifanyie kitu wanafikiria. No. Mimi ni uzao wa mwanamke. Nimebarikiwa. Many are chosen but a few. Many are called but a few are chosen. Are you a few that is chosen? Basi tumepewa mamlaka na uweza. Hivyo ndivyo ilivyo. Tumepewa nguvu na mamlaka na uweza. Ati Viki sitaona nyumba. I will own it. Imagine nitakaa hivi nimekaukiwa. Musikie nimesign contract. 250 billion ni zangu na sipei mtu ng'o. Na niende akisema huyu ni msichana wa Kioko. Tulipiga but still standing. Hadi wewe waambie mimi ni msichana wa fulani, mulinipiga nikajua ukweli, ukweli ukaniweka huru, nikakuwa na baba mpya. Mtakuwa mnameza mkitapikishwa. Tutaishi maisha ya kutapikishana, na sisi hatutapiki, watatapika. Wajua hatuchezangi, hatuchezewangwi. Tuko na baba na anatupenda, na nikijua ananijali. Mimi ni poni la jicho la Mungu, mabega nainua juu. Ni venye mimi ni mrefu, siwezi vaa high heels, nisipoteze size. Hapana. Lakini ningekuwa hapa ningezivaa niende juu, wanione wenyewe naendelea vizuri, lakini nanunua flat supu wazione zina shine. Urefu si disability, nitabarikiwa nayo. Jikubali vile ulivyo, venye Yesu alikukubali, jikubali vivyo hivyo. Na ujue watatapikishwa, lazima watapikishwe, na ni lazima watapikishwe. Sihitaji kukaa kwa comfort zone ama watapikishwe, no. Hata naweza simama na watapikishwe, naweza enda kwa kitanda nilale, watapikishwe. Nitaswimu lini kwangu? Ni swimu. Tukiwaeka chini tutaswimu lini? Tukiwaeka chini hizo selfie tutapiga, tukiwaeka chini hizo contract tutasaini, hiyo promotion tutapewa. Naambianga watu ya yo, I want to own that company. Hiyo ni imani, inua imani yako juu. Opt for greater things. Ukiwa manager unaona akidameni Dominic, ukiona Rabuko nakuja kukula nikuvyuviva, I shall be rewarded for. Maana hiyo ni ndoto yetu, na hivyo ndivyo Mungu anatufanya tuwe. So inua standard yako juu. Judy, kama unafanya kazi mahali ambayo yo madam, tutapiga kona hii na ile, utajua ujui. Nitakuwa kwanza manager, nikuje nikuwe CEO, now I give the order. Hivyo ndiyo tuko kwa ufalme, hivyo ndivyo tulivyo. So amini wewe ni nani, jitambue wewe ni nani, jitambue vizuri sana. Enye tunaenda mbali. Kama imefika watapikishwe, tunaenda mbali. Lazima tufike mahali tunapoenda, ni lazima hapo tufike, maana ni ahadi ya Mungu.
Tubarikiwe. The word says he is delighted in prosperity of his children. Swali ni, nimeprosper bado? Bado mimi ni manager. Dominic, bado wewe ni manager, huja prosper. Now I need you to pray. Make this a mandatory. Ambia Mungu, make me the CEO so that you may be delighted in my prosperity. Kwani nitaprosper lini? Niliambia Mungu sitaki kukua common shule, sitaki, na bado mimi ni newcomer. Niliambia Glena tupige hii na ile, ni venye mimi ni form 1. Singekuwa the head captain, lakini nilikuwa captain. Wakioda na mimi naoda. Akisema fanye, nasema msifanye. Tubishane vizuri nisikie niko fiti. So Dominic, make this mandatory. Au faith ya kwamba itatimia. Na kama unataka kitu kitimie, fungua mfuko yako ni kutoa, pea Mungu, pea Mungu. Atarudisha. Hiyo ni kutupa mkate kwa maji, itarudi. Lazima irudi. Neno la Mungu ni uhai na uzima.
Amen.
Nataka kukuwa CEO Dominic. You want that. Toa mfukoni kwako. Pea Mungu, ekelea kwa madhabahu, nataka hiyo.
Amen.
Na utakuwa. Kutafanyika tu kitu, kililimbi, kililimbi. Kutakuja kiwili wind. Ipige, izungushe, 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 izungushe. Mutapiga kona ya kwanza, ya pili, Dominic, you are the head chef, chief chef.
Amen.
Kuna kitu kama hiyo. Sijitie aibu, niko mtandao siku hizi ni view. Na ngoja watu wa ushago wanione. Aki Mungu wangu anaishi na atakukumbuka. Hivyo ndivyo ilivyo.
Amen.
Jitambue, tenda jambo wakuone, tingika vizuri. Na tingikanga hata kama mimi ni mrefu, natingika, nasikia kuvunjika na kuja in shape. Najiweka vizuri. Mungu wangu anaishi na ananipepanga mimi. Mbona nijidunishe? Siwezi jidunisha. Siwezi jidunisha. Nasemanga nikikula cabbage leo, cabbage kesho, kesho kutwa nakula nyama. Juu napenda nyama. Penda kitu, ambia Mungu kuihusu. Nataka nikuje hivyo niambie Viki, kaa chini nikupigie supu. Na nipigie unaniviuvisia, nasikia vizuri. Natoka mifupa ikifanya vizuri, ifanyi kokokoko. Tunalala ile kitanda ya 6 by 6 ama kuna 10 by 10? Hakuna. Kubwa ni gani?
Mwisho ni hapo.
6 by 6. Na ile mattress ya spring, ama ile inaekangwa maji, unaruka, unasikia mwili imekuwa vizuri. Hiyo ndio Mungu tunayemtukuza leo. Practice things that ziko juu sana. Grace, unacheza umetoka kazini. Na wewe fanya hii ikuwe mandatory. Omba ukuwe headmaster. Kuna hiyo ama ni principal? Iko. Fanya hiyo. Unatoka huko unaruka kwa kitanda, Dominic, ya maji chini. Yaani ya mgongo unapauzishwa, unalala unasema haleluya Mungu wangu. Acha wakuone. Hiyo ndio Mungu tunataka aonekane. Huyo ndiye tunamtaka aonekane. Maana sisi ni Wakristo, tuonyeshe ulimwengu Kristo ni kusema nini. Tuyale matunda ya uzima. Tutafanya kama miti iliyopandwa kando ya maji mengi, matawi yake hayanyauki, inazaa in season and out of season. Today ukikosa kupractice, utazaa in season and out of season? Hapana, practice faith, zaa in season and out of season, na wasiguze matunda yako. Mwenye ako na kidole refu atupe mawe, itamrudia. Ni wakati ya kufanya reverse, inverse, tupa irudi. Mungu wetu acheki na wao, na sisi tusiwapee inhaler wapumulieko ndani. Hapana, wasipumulieko. Wakitafuta, hapana, hakuna pa kupumulia. Tuwatoe hewa vizuri, matumbo ziishe